Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch kwenye moja na mbili. Tanasha Donna Oketch kwenye moja na mbili huko Uganda. Kuna video mbalimbali hapa ambazo bado zinazidi kupostiwa za Tanasha Donna Oketch akiwa huko Uganda. Naona hapa bwana alikuwa akicheza cheza na nini. Unajua Tanasha Donna Oketch wanasema ni mzuri kweli kweli. Mange Kimambi katika wanawake wa Diamond Platnumz ambaye anamkubali ni Tanasha na Hamisa bas, na hao ndo wale ambao wanaitwaga ni my young and beautiful. My young and beautiful. Lakini Zuchu maskini wa Mungu ndo hivyo, kidogo Mange Kimambi hamkubali. Zari Boss Lady ndo kabisa Mange Kimambi hamkubali. Kwa hiyo mwanamke ambaye Mange Kimambi anakubalika kwake wa Diamond Platnumz X ni Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Na jana niweza kukuletea habari Mange Kimambi aliweza kumwambia Zari Boss Lady baada ya kuposti picha ya pamoja ya Zari Boss Lady pamoja na Tanasha, Mange Kimambi akamwambia Zari kwamba Zari Boss Lady, tafadhali nakusihi mzee mwenzangu usije ukajaribu tena kupiga picha na Tanasha Donna Oketch kwa sababu unaaibika. Unaona bwana, unaaibika. Tanasha Donna Oketch ni mzuri kupindukia. Wewe unalaumu tu kwamba bwana picha zimenitoa vibaya, picha zimenitoa nini, lakini Tanasha yeye iwe kamera nzuri iwe kamera mbaya bado anatoka vizuri. Unaona bwana, bado anatoka vizuri. Kwa hiyo akamsihi kwamba bwana asije akarudia tena kupiga picha na Tanasha Donna Oketch, ataibika. Atazidi kuaibika zaidi. Ni bora awe tu anakomea kupiga picha na Zuchu kwa sababu yeye Zuchu ndo Mange Kimambi anaona kama mwanamke ambaye hana sura nzuri kama ambavyo alivyo Tanasha Donna Oketch. So timu yake hapa bwana Tanasha wameweza kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba so gorgeous Donna. Lakini pia Donna, Tanasha ile surgery ambayo alifanya ndo surgery ambayo Mange Kimambi mwenyewe anakiri kuwa ni moja kati ya star ambaye kafanya surgery kutokea East Africa best. Yani amefanya surgery nzuri best. Surgery ambayo haina mambo mengi. Wowowo akaliweka lakini sio wowowo la kutisha. Wowowo akaliweka lakini sio wowowo la kusema bwana huyu kaweka mzigo, huyu kaweka mzigo. So kama usipoambiwa kwamba huyu mwanamke bwana kaweka mzigo, huwezi ukaelewa kuwa Tanasha akafanya surgery. Kawowo fulani hivi kadogo na kisura chake fulani hivi kidogo. Yakaja akasema pia kwamba our cute baby. Yakaja akasema kwamba kila wanawake wote katika wanawake wote wa Diamond Platnumz huyu ni NBA moja au ndo namba moja. Okay, huyu akaja akasema beautiful mama NJ. Kwa sababu kwamba she is so cute, pambana Donna, usikate tamaa. Anasema kwamba wala usisikilize upuuzi wa watu wachache. Yakaja akasema pia kwamba Hana katoka Kenya ugumu wa maisha, kwamba jeuri hana katoka Kenya kwa sababu ya ugumu wa maisha. Yakaja akasema beautiful baby, so beautiful. God created you with maximum qualities of a family wife who deserves true love. Yakaja akasema pia kwamba pretty Donna. Yakaja akasema kwamba wow Donna, kila nikikutazama nafurahi kukuona. Hawa ni mashabiki wanaompenda Tanasha Donna Oketch. Ni mashabiki ambao wanamzimia Tanasha Donna Oketch. Mwingine akaja akasema Tanasha she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes our Kenyan queen. Our queen Tanasha Donna Oketch forever. My favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Mwingine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa naamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli.
Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so gorgeous Donna. Akaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Akaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Akaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Akaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she's too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we miss you we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, kwa sababu kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing.